Leo nakosea, huyu si mai wetu. Yani huyu tukimwe nageuza kama samaki.
Bwana.
Yani huyu alikuja na matokeo. Wameoga barabarani uchi, wamemwaga pale
Panua vizuri hapo.
wameoga barabarani uchi, nimeona kwa macho yangu. Wamemwaga pale dawa, lakini mambo bado yakawa magumu upande wao kwa sababu alikuja na matokeo. Lakini mpira sio uchawi, mpira ni uwanjani. Ukifanya usajili mzuri utafanya vizuri. Na kama kawaida, kwa upande mwingine, kama nilivyokuambia, huyu ni mai wetu. Kwa hiyo
Shabiki kahamia Yanga, lakini pia akapewa na nauli na mashabiki wa Yanga kwa ajili ya kuendea nyumbani kwake.
Manake nishachoka mimi, bwana niingie Yanga.
Mimi nikuulize tu mtangazaji.
Kuna mimi mwenyewe unaona?
Zimbwe amekaa miaka mingapi?
Amekaa zaidi ya miaka 12 mpaka hivi sasa.
Sasa hivi yuko wapi?
Yuko upande wa pili, yuko Yanga.
Unafikiri alichofuata amepata nini? Raha shehe, raha. Kuingia na kuingia kanyanyua kwapa.
Mohamed Hussein alikuwa Simba. Sasa hivi yupo Yanga.
Ongea dada.
Mimi namwamini Mohamed Hussein, bora mimi niingie Yanga.
So unataka kuniambia kwamba aliyekushawishi kuja kwa Yanga ni Mohamed Hussein?
Safi kabisa, safi kabisa, safi safi safi. Safi kabisa, safi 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 safi.
Hajanishawishi mtu wowote, mimi mwenyewe nataka kuanzia leo nahamia Yanga.
Kachoka shida, kachoka shida.
Simba mimi nishachoka sana.
Kachoka shida, kachoka shida.
Naona Mohamed Hussein alikuwa Simba, sasa hivi yupo Yanga.
Na kuingia na kuingia, kuingia na kuingia, kainua kwapa.
Anakula la kuingia tu kashainua.
Kabeba na ngao kabisa.
Na jamii kishabeba hivyo. Mimi nashukuru sana. Jina langu naitwa Habiba, nakaa Kilungule. Mimi kuanzia leo nitahamia Yanga.
Ah, basi. Imeisha hiyo.
Mara moja.
Niko hapa, niko hapa, niko hapa.
Huyu shabiki ametoka Simba amehamia Yanga rasmi. Umeyapokeaje maamuzi yake ya kuhamia kutoka Simba kutoka upande wa pili kuja upande wetu?
Kikubwa napende kusema hivi, wajua sisi mashabiki malipo yetu ni furaha. Yaani furaha kama hii iliyotokea leo ndio kitu ambacho tunahitaji. Ukiona furaha yako uipate hata kwenye ndoa, ndio maana mnaachana. Ndio. Kikubwa kama kaona Yanga ni sehemu husika au anaweza kupata furaha yake, tunamkaribisha. Na wengine washabiki wa Simba, unaweza kupata hata timu nyingine, sio lazima sisi, hata Singida, ili mradi tu upate unachokihitaji.
Kwenye raha, kwenye raha, yani sema raha, sema raha.
Kwenye raha, upate raha, uache karaha, kitu raha, raha, kitu raha. Hicho tu ndugu yako, mimi naitwa Fifa.
Kwa hiyo hapa nipokeeni Yanga.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Lakini pengine angependa hata kufanyiwa kasherehe kidogo kwa ajili ya kilichofanyika siku ya leo.
Tahamia Yanga.
Vipi, mko tayari kumfanyia sherehe?
Yaani usiwaze tunaye, hatuna baya.
Hii hapa nasikia mimi wasifanye sherehe.
Hatuna baya.
Siku nyingine akiniambia njoo hapa Taifa ule ng'ombe, mimi nakuja.
Ah, basi basi basi.
Juzi
Supu Jangwani.
Supu Jangwani.
ngamia mimi nakuja. Mbali mwaka juzi, si mwaka juzi.
Kama umemsikia dada anataka supu.
Wataka supu.
Naona mwaka juzi nilikuja hapa.
Huyo katoka na njirinji au?
Mwaka juzi nilikuja hapa nimekula ng'ombe, supu ya ng'ombe.
Umetoka wapi Bagamoyo?
Nikaa na mwanangu naye tukala supu ya ng'ombe. Nikamwambia mwanangu kuanzia leo nikaona Simba eleke, mimi nahamia Yanga.
Tunahamia upande wa pili. Unaona hata afya.
Hongera sana kwa maamuzi uliyofanya.
Asante.
Unaona kwanza. Angalia afya, angalia afya.
Kwa mwisho zaidi, nilikuwa napenda niwaambie wana Simba, kipimo cha kupima umesajili au umesajiliwa ndio kama leo.
Angalia afya. Angalia afya. Angalia afya.
Sema kila mtu leo kaondoka anajua kasajili au kasajiliwa.
Au kasajiliwa ya.
Yaani maneno tu, maneno rahisi sana.
Ili ujue kwamba timu yako ipo vizuri lazima ukutane na Yanga.
Mapema, mapema tuondoke out.
Mapema.
Yaani tuondoke out mapema wakati.
Sisi tunaitwa City Scan.
Yaani testa, sisi ndo testa.
Sisi ndo City Scan.
Yaani testa ni Yanga.
Kichwa cha
Testa ndo sisi. Yaani wewe huwezi jua timu yako nzuri lazima ilete kwetu.
Sasa baada ya huyu alikuja leo, nani kabaki tena?
Hamna shughuli tushama, yaani ndo tunaanza ndo tulishamaliza. Kama tunaanza na kombe, majibu si unalo ndugu mtangazaji.
Huyu si ndo Aviola, huyu si ndo bonge la dada.
Nashukuru wamepewa ngao jamii, na siku nyingine wakiniambia nije nakuja, nitakuja
Tunapati naye.